Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
I am
E bwana, tuko hapa bado na ROMYJONS. ROMYJONS bwana, ROMYJONS inavyoonekana ni yeye ni moja kati ya watu ambao wanaifuatilia sana hii reality show ya Young Famous and African. Jamaa anaonekana anaifuatilia sana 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 sana. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba Juma Lokole amepost hapa picha mbalimbali za Fantana, mrembo ambaye kwa sasa hivi kiukweli anamsumbua sana Zari Boss Lady, anamsumbua mno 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 mno. Juma Lokole hapa ameposti picha zake safi, alafu nakuja na kusema kwamba sasa mnaonitumia picha za Fantana, sijui Rotana ili iweje jamani, shape yenyewe ya kutengeneza wala hatujari. Unaona bwana, sasa hapa Juma Lokole ni kama amejaribu kumkataa Fantana kwamba jamani, mbona mnanitumia picha za Fantana sijui Rotana ili iweje, shape yenyewe ya kutengeneza wala hata hatujali. Sasa baada ya kuandika hivyo Juma Lokole na picha hizo mbalimbali kaweza kuziposti, maanake Juma Lokole anasema amesapotiana na Zari Boss Lady, maanake yuko upande wa Zari sasa, kwa sababu Zari pia alisema kwamba jana huyu Fantana ana BBL 5, ana SURGERY 5 za kuongeza makalio, matiti, manini, unajua zile. Kwa maana yake Juma Lokole anasema mwanamke mwenyewe shape ya kutengeneza ameshaambiwa, alafu bado mnanitumia picha zake sizitaki mie. ROMYJONS akaja akasema Juma Lokole anasema please, hebu tutolee upuuzi wako hapa. Maana yake ROMYJONS hataki shemeji yake, mwanamke wa kaka yake, Juma Lokole aseme eti ana SURGERY. Kwa hiyo ROMYJONS anamwambia Juma Lokole, tafadhali tutolee upuuzi wako hapa. Huyu akaja akasema du, kaka mtu kama hindi. Kwa sababu kwamba ROMYJONS amekuwa tena hayo. Kwa sababu kwamba ROMYJONS baada ya Zuchu kukutana ndo unaona upuuzi, kwamba baada ya Zuchu kukutukana ndo unaona upuuzi. Kwa sababu kwamba ROMYJONS unafurahi sana kabisa. Huyu akaja akasema ROMYJONS, mbona upuuzi jamani? Mnaona wivu dada mzuri kuliko ifi yenu nini? Huyu akaja akasema ROMYJONS yeye mashemeji. Akaja akasema kwamba anakuambia Juma Lokole upuuzi kwa kuwa amesema shape ya kutengeneza, kwamba anamwambia Juma Lokole atutolee upuuzi kwa kuwa amesema shape yake ni ya kutengeneza. Yeah, of course ndivyo alichokuwa anakimaanisha. Kwa sababu kwamba ROMYJONS unajifanya upendi, kumbe ndo mambo unayoyapenda, mshenzi mkubwa wewe. Kwa sababu kaka ROMYJONS ye, huyu wifi yenu ndo atawakomesha, mtakuwa mnapata ngumi kila siku kwa sababu anaonekana ni mkorofi kweli kweli. Kwa sababu kwamba ROMYJONS mashemeji wote peponi mwaya. Yakaja akasema ROMYJONS ulichambwa eti na Zuu leo. Yakaja akasema kwamba mashemeji ndivyo walivyo. Yakaja akasema kwa kweli atoe upuuzi wake. Kwa sababu kwamba wacha nisome tu comment mimi za ROMYJONS. Yakaja akasema ROMYJONS atutolee nini? Anasema sasa kwa shape ya kutengeneza sie tunamtaka. Anasema kwamba sio wa shape ya kutengeneza, sie tunamtaka Zuchu ambaye yupo natural. Akaja akasema ROMYJONS ndio maana nakukubali mtu wangu. Kwa sababu kwamba tupo pamoja na wewe ROMYJONS. Akaja akasema ila huyu dada jamani Fantana ni mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba kaka ROMYJONS unamnyanyasa dada Juma. Akaja akasema kwamba sasa huyo ana uzuri gani jamani? Maana najua mwanamke mzuri ni mwenye imani na hofu ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba lakini dada Zuu pia anaonekana hivyo vyote anavyo. Hao wengine wote wapo tu kwa sababu ya kupata kitu fulani kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Zuchu mtazame ROMYJONS, Zuchu mtazame sana. Huyu jamaa hakupendi, anakuchukulia kama anachukulia, ila unachukulia kama utani, ila haiko hivyo, trust me Zuchu, ROMYJONS hakupendi. Okay, so huyu hapa anasema kwamba Zuchu amtazame Diamond Platnumz kwa jicho lingine kwa sababu amtazame ROMYJONS kwa jicho lingine kwa sababu inavyoonekana ROMYJONS hampendi, ila Zuchu yeye anachukulia kama masihala, kama utani. Do. Huyu akaja akasema kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua, yuko wapi leo?
Yakaja akasema rafu huyu mwanamke hata sio mzuri. Yakaja akasema kwamba sema ukweli, unamrusha roho Zuchu kiaina Juma Lokole. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba ye mwenyewe anaumia, sema anajikaza tu, atafanyaje sasa wakati kazidiwa. Huyu akaja akasema sasa ile movie tu jamani, sio kweli, it's just acting. Kwa sababu kwamba acha uongo, ile ni kazi jamani. Na Zuchu anasikia wivu atakuwa hana, kwamba na Zuchu kama atasikia wivu basi atakuwa hana akili. Kwa sababu kwamba kazi ndo mimate ya vile nje nje nyoo, kwani Diamond Platnumz hanithi mpaka aache mali ya kama hiyo. Yakaja akasema wacha kumjaza mwanamke mwenzio kazi ya kulana mate. Anasema kwamba angelikuwa yule jamaa yuko kwamba yuko haya bwana. Yakaja akasema jamaa Juma anakuita mara tatu. Yakaja akasema kwamba hajafata makalio amekipenda kifua. Yakaja akasema na sura yake pana hata anogi. Huyu akaja akasema Bwana amesema ndio kila kwamba Bwana anasema ndio kila ninalokuambia, ndio kwamba Bwana anasema ndio kila ninalomwambia. Hajafata makalio amekipenda kifua. Mwe leo yako wapi? Yakaja akasema sasa hivi anasema FU. Yakaja akasema kwamba anataka donoa donoa. Yakaja akasema kwamba too much of something is poison. Anasema huyu havutii kabisa. Ukweli usemwe, amefanya sana surgery. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ukizidisha kitu basi kinakuwa ni sumu. Huyu mwanamke havutii, surgery amezifanya sana manake mpaka ametoka kwenye leli. Aise, mambo ni mazito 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 sana. Mambo yanazidi kuwa ya moto, na mimi niko hapa kukusogezea yote.